Mtazamaji wa Global TV Online. Hii ni safari nzima ya show nzima ya Harmonize na hapa ndani amelala Moni CentroZone. Tunataka tukaongea na Moni then tujue the day ikoje kwake. How is the day popping to him? Boss.
What up, yo?
What up, man? You good, bro? Naona ushajiandaa tayari mzee, uko vizuri?
Umenivamia mbili.
Tumekuvamia karibu. Nikukaribishe au mimi ndo nijikaribishe?
Karibu.
Oh, okay, thank you, man.
Karibu.
Bana, tuko na Moni CentroZone. Moni ana trend kwa vingi sana safari hii, lakini tunapiga naye story nzima kwamba safari ilikuwaje, amejiandaaje na tutaona mbeleni amejiweka vipi kwa ajili ya show ya Ushamba. Niambie mzee.
Kama kaa uko fresh.
Uko fresh kabisa.
Yeah, man.
Safari yako kutoka Dar mpaka hapa ilikuwaje?
Ilikuwa fresh kabisa. Au sio bwana, nashukuru tumefika Lindi. Tumefanya shughuli mbili tatu Lindi, then tumekuja Masasi.
Ndio.
Tunafanya shughuli mbili tatu. Safari imekuwa nzuri kwa sababu napita sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaenda Lindi, Masasi, then tunaenda Mtwara mjini.
Ume experience nini tofauti tofauti na show nyingine na safari nyingine ambazo unafanyaga siku zote?
Actually mimi nimesafiri safiri sana. Kwa hiyo I'm looking forward kuona tofauti zaidi tukifika Mtwara, lakini tofauti mkubwa nilioona hapa ni kwamba hii gathering tunaoifanya kwamba we promote show kwenye region tofauti. Kwa tunaenda Lindi, Masasi, Newala, Tandahimba, then tunaenda Mtwara. Kwa hiyo unaona hichi ni kitu tofauti kwamba kumbe sometimes unaweza kuweka budget ya kuweza kupita kwenye miji tofauti tofauti ambayo iko karibu na mji wako ili kuweza kuweka attention na ile gathering ya show. Alafu especially kwenye show ya bure. Umeelewa, mtu kufanya hichi kitu kama hichi ni naona najifunza vingi kupitia mtu ambaye Konde anafanya.
Tutegemee labda Moni siku moja ataandaa show yake mwenyewe kubwa, atafanya kwenye uwanja, atasimama peke yake.
Yeah, actually, yeah, of course hizo ni ndoto za kila mtu, ndoto zangu. Dodoma ni jiji kubwa sana sasa hivi. Kwa hiyo now yeah, I'm looking forward. That's why unaona kila siku naongeza energy, naongeza base, naongeza kufanya kazi, ngoma, project baada ya project, na nimekuwa nikijidhibiti sana kwenye kujiandalia show mwenyewe Dodoma. Mara nyingi nimekuwa nikijitunza ili niweze kuja kufanya kitu kikubwa. Ukiona na shows Dodoma mara nyingi inakuwa ni ya corporate au ni show labda promoter ametucheki, lakini sisi kama sisi hatujawahi kuandaa show kusema kwamba tunataka tufanye kitu kwa udogo, tunataka kuandaa kitu either kama ulivyosema stadium status na vitu kama hivyo.
Okay, labda Moni mpaka aje afanye show yangu bwana, lazima awe na kiasi fulani. Ni na kiasi fulani ndo Moni atafanya show yangu. Moni, budget yako ikoje?
Actually ujue watu wengi huwaga hawasemi, lakini kadri siku zinavyokuwa zinazidi kuongezeka kuna unavyokuwa unazidi ku maintain. Kikubwa kwa msanii kwanza ni ku maintain na kuweza kufanya kazi nzuri. Ile recently, yani muda kwa huo unafanya vizuri. Kwa hiyo unavyokuwa unafanya vizuri unazidi budget inazidi, bei inazidi kuongezeka. Unaelewa? Inategemea mzee. Unajua hizi show watu hawasemi. Watu wanakota hela ndefu kabisa. Kwa hiyo inategemea.
Right now uko kwenye mahusiano?
Hapana. It's too early.
Moni,
Nilikuwa nimetoka kwenye relationship karibia miezi ya ambayo nilikuwa nao muda mrefu. Kwa nafikiri I think it's too early kusema ati niko na relation, hapana.
mwanadada naye alifanya interview hapa kati akasema bwana Moni alikuwa hapendi mimi hata ni like picha za Diamond Platnumz. Ni kweli?
Kusema hivyo kwenye sense ya mtu ambaye akili zake labda ni ndogo na upeo wake wa kufikiria ni mdogo, anaweza akasema hivyo na mtu mwingine akasikiliza kwamba this fact kwamba mtu kusema hivyo, inafikiri hiyo imetoka affiliated na muziki na mstari wangu kwenye nyimbo yangu Maelekezo chapter 1 ambayo nasema tunaona kuona konde la demu wako kutwa anamshobokea Diamond, na ni mtazamo ambao mtu mwingine anao kuniona mimi, kwa sababu actually inaonekana niko nikimsupport, ni kwenye movement, kwa sababu pia Konde ananipa mimi kazi na unajua mimi msanii lazima nifanye kazi, siwezi kukaa tu ghetto. Kwa hiyo lakini unaweza kuwa uko kwenye relationship alafu mnaonekana mna interest tofauti. Nilichojaribu kuexpress ni kwamba mtu wa nje anavyoiportray picha ya nyie anawaona kwamba nyie mpo ndani, lakini mbona kama interest zenu tofauti. Umeelewa? That's why unaisikia ile sauti kwenye nyimbo ni kama ya mtu, kama mimi naisikiliza mtu akiniambia. Umeelewa? Kwa hiyo ninavyosema vile ninakuwa nimebeba maana ya vitu vingi ndani. Sawa. Kwa hiyo ukisema vitu kama hivyo inakuwa ni vitu vya kitoto, kwa sababu mimi ndo mtu ambaye nimekuwa nikitoa hizo ruksa za yeye kushiriki kwenye hao, kwenda akienda sijui wapi wapi, kuanzia sijui Kigoma, amekuwa akiwa invited kwenye shughuli nyingi nyingi sana ambazo zilikuwa zinahusiana na Wasafi na vitu kama hivyo, na nilikuwa nikitoa permit na vitu kama hivi. Na mimi ni mmoja wa watu wa waasisi wa Wasafi Festival, kama unakumbuka 2018 Wasafi Festival wakati inaanzishwa, sisi ni moja wa waasisi kabisa. Umeelewa? Ni waasisi kabisa, especially kwenye muziki wa hip hop, umeelewa? Nafikiri ni mmoja wa vijana wachache sana ambao tulikuwepo pale, mimi Country na Young Killer. Na Nilikuwa nikimchukua pia tukienda naye zile invitations za special appearance nilikuwa nikizi accept kwa sababu nilikuwa nina nguvu muda huo, ningeweza kubana ile mirija. Lakini nimempa nafasi ya kufanya kazi, nimempa nafasi ya kufanya uhuru wa kufanya kazi, nimempa nafasi ya uhuru wa kujuana na watu na vitu kama hivyo. Sijawahi kumbana wala kumdhibiti kwenye kitu kimoja kingine. Lakini either labda kuna vitu vibaya ambavyo alikuwa anafanya kusababisha mimi nika react. Wala.
Labda tuseme shida anayo Moni, shida anayo Nai
Kuhusiana na nini yani?
mpaka mmeenda kwenye breaking up, mambo kama hayo. Na je, hivi vitu alivyoongea yeye kwamba wewe ulikuwa unamkataza asi like hata picha za Diamond Platnumz, imekuharibia ki namna gani kwa au imekugombanisha?
Inaniharibia hivyo ni vitu vya kijinga, haviwezi kuniharibia mimi kwenye nanili yangu, kwenye situation yangu. Umeelewa? Kwa hiyo niseme kwamba you trying to show the picture kwa watu wengine kwamba you trying to express kwamba kwa watu wengine kwamba mimi nawachukia wale watu wengine kwa through hizo statement ambazo unaweza kuwa unazisema ambazo is nonsense. Umeelewa? Mimi I spit what I spit, na najua ile ngoma ni heavy, kwa hiyo imetikisa the way mioyo ya watu kwa sababu they didn't see it coming na hawaja expect kwamba mimi naweza nika express situation yangu ya maisha yangu kwenye in that way, na kwamba kuna vitu mimi naviona. Unajua kuna vitu vinafanyika afu mtu mwingine anajua wewe uvione.
Sure.
Kwamba kuna vitu mimi naviona vinavyofanyika, kwamba I know exactly watu wanavyosema, watu wanavyo portray, watu wanavyosema sijui nini kuhusiana na kuhusiana na mimi situation nilivyokuwa nipo, au labda mimi niko upande gani.
Sio size yako.
So I know exactly what I'm doing. Kwa hiyo kusema vitu hivyo ni nonsense, yani kusema vitu kama hivyo, vitu vya kitoto.
Tatizo lingine lilikuwa ni nini mpaka mmeenda kwenye breaking up?
I don't know, yani I don't want to talk about it anymore. Tuko zetu sasa hivi Mtwara, tunaendelea na mishe zetu, au sio bwana? We good. Tujiandae kufika na Ngwanda.
Okay. Tumeona kwamba kwa Nai kama mwanamuziki sasa hivi anaimba, lakini hii sio kitu ambayo imetoka siku moja kwamba okay pap nimekuwa mwanamuziki. Huko nyuma nadhani alishawahi kushare na wewe kwamba anataka kuimba, ukamsupport labda ukamwandikia, au ni ilikuwaje? Ni did you support Nai? Did he share with you?
Actually mimi sijawahi kujua kama ni msanii, kikweli sijawahi kujua kama ni msanii ya wala kuwahi kusema kunionyesha kama msanii.
Naje.
Ni it's just normal fan ambaye najua tu kwamba napenda labda nyimbo hizi zimetoka nzuri hivyo. Kwa hiyo through all the time vitu ambavyo niliona vina potential kwake mimi ilikuwa ni mambo ile health and beauty, mambo ya urembo, and I was the first guy kusema kuhamasisha kuanzia ile mobile makeup ya nilikuwa nafanya na mkoba tu mkononi. I was the one ambaye nilikuwa niko hapo kwenye kuhamasisha na kwenye kutoa moyo. Kwa hiyo kwangu mimi talent ambayo naona alhamdulillah kwa jicho langu finyu nililokuwa nalo nilikuwa nimeona kwa upande huo na nilijitahidi kusupport. Kwa binadamu huwezi kugundua kila kitu. Kwa hiyo kama kuna watu wengine waligundua kwamba ana talent ile na wakamwambia vile it's good for her, na kwamba yeye ameanza journey mpya kwa sana muziki, nafikiri ni kitu kizuri sababu binadamu lazima ujaribu vitu tofauti tofauti kwenye maisha, usistiki na kitu kimoja. Lakini mimi kama mimi sijawahi kuwa na msanii anaitwa naye niko naye ndani useme nimembania eti kwamba da huyu msanii hutaki kufanya nyimbo wala nini na nini, lakini jicho langu dogo lilikuwa limeona talent yake nyingine. Kwa hiyo kama jicho la watu wengine limeona talent yake nyingine ya muziki, ni kitu kizuri. Mungu anatupa vitu vingi vingi na anawapa kipaji watu tofauti tofauti wa kugundua hivyo vitu.
Ukipewa nafasi ya kuwa judge, ujudge nyimbo yake?
Asa mimi I don't judge. Kwa maisha yangu mimi kwanza I don't judge anybody, anything.
Nyimbo yake unaipa asilimia ngapi?
Sijudge. Iko fresh, iko poa.
Kwa game uendelee nayo.
Survive fresh. Mzee, kwani hata nikisema mimi asiendelee na game ndo atakuwa aendelee nayo? Kwa hiyo kikubwa ni watu waendelee kufanya mishemishe zao tu.
Mshai ku break up hapa katikati mkarudiana kama mara mbili kama sikosei. Na this time je, tutegemee labda hii couple inaweza kuwa, maana ilikuwa ni among of the strongest couple. Tutegemee labda mnaweza kuwa kurudiana mkamaliza mkasort out vitu vyenu mkawa pamoja tena, ama this time it's for good, kila mtu afanye mambo yake.
Hapa sasa hivi tegemea maelekezo chapter 2, tegemea a lot of song, a lot of collaboration from MONI CENTROZONE and a lot of stuff kutoka na kwangu mimi. Potential kubwa, exposure kubwa also bwana. Watch my moves mzee. Mzee, I'm not talking about relationship anymore. It's done, I'm done, it's over.
Just big deals.
Yes, just big deals and big stuff kama hivyo unavyoona. Tuko kwenye move mzee, tunakutana kwenye kazi kama hivi.
Nakubali.
Yeah.
Bwana, hii ni Global TV na huyu ni MONI CENTROZONE, jina langu ni Romy Jost. For the more updates tusubirie show yako bwana. Naisubiri kwa hamu, sijui utafanya maajabu gani.
Maelekezo chapter 1 Malume, haipingwi.
Au sio?
Bless.
Have a good day.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo.
Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.